Mnamo mwaka wa 2018, shirika la meli la Royal Caribbean Limited liliitambulisha meli kubwa zaidi ulimwenguni. Meli hii inaitwa Symphony of the Seas yenye uzito wa tani 228,081, ambapo meli hii ilivunja rekodi ya Harmony of the Seas iliyokuwa meli kubwa zaidi duniani ikiwa na uzito wa tani 226,963. Meli hii ya Symphony of the Seas ina restaurant 24, mabwawa ya kuogelea yaani swimming pools 4, water slides na pia ina eneo la Central Park lenye zaidi ya mimea 20,000. Kama una kipato cha juu unaweza kujaribu kupanda meli hii na kuona uzuri wake, lakini kwa sisi tunaoamini ipo siku Mungu akijalia tutapanda, basi unaweza kulike video hii kabla tujasonga mbele zaidi. Iligharimu dola za Kimarekani bilioni 1.36 katika ujenzi wa meli hii chini ya kampuni ya STX France Limited mnamo mwaka 2016, ambazo ni zaidi ya trilioni 300,000 za Kitanzania. Kwa mujibu wa mkurugenzi mtendaji wa shirika la Royal Caribbean Limited, ukubwa wa meli sio dhumuni lao kubwa, bali lengo lao kubwa ni kuwafurahisha wateja wao kwa kutengeneza meli zenye burudani kadha wa kadha na zenye uwezo wa kubeba mizigo kwa kiwango kizuri. Kuna msemo usemao mteja ni mfalme. Basi kampuni hii ya Royal Caribbean Limited ipo kwa ajili ya maslahi ya wateja wake, hivyo basi hawana budi kutengeneza meli zenye mvuto mkubwa zaidi kwa abiria. Ikiwa na urefu wa futi 1188 na upana wa zaidi ya futi 215, Symphony of the Seas ina aina mbalimbali za vyakula na burudani kadha wa kadha pamoja na migahawa 22, baa na lounges 42 pamoja na ukumbi wa michezo. Meli hii ya Symphony of the Seas inaweza kubeba hadi abiria 6680 na ilichukua muda wa miaka mitatu kuijenga, ambapo ujenzi huo ulianza rasmi mnamo mwaka 2015. Safari ya kwanza ya meli hii ilikuwa mnamo tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2018 ikitoka jijini Barcelona kuelekea huko Florida, ambapo ilichukua wiki nzima kwa meli hii kufika huko Florida kupitia bahari ya Mediterranean. Abiria wanaweza kuchagua vyumba vya kulala kati ya vyumba 2759 vilivyomo ndani ya meli hii, na pia meli hii ina vyumba vinavyoweza kutumika kwa mahitaji ya familia nzima. Katika sekta ya burudani ndio usiseme, meli hii ina swimming pools 24, surf simulator na water slides, ambapo pia kuna swimming pools za maji ya moto kwa wale wenye haja ya kupumzika kwenye maji ya moto. Cha kushangaza tena ni kwamba meli hii ina baa iitwayo Bionic, ambapo wateja wake hudumiwa na roboti na sio binadamu, na pia kuna duka lililojaa pipi tu ikiwa unahitaji kuburudisha meno yako, na kwa wale watoto wapenda pipi basi watakuwa wamefika sehemu muafaka. Meli hii ina kumbi za sinema ambapo abiria wanaweza kutazama maonyesho mbalimbali na pia kutazama movie wakiwa ndani ya meli hiyo. Meli hii ya Symphony of the Seas ni meli ya abiria yenye vigezo vyote vya kuifanya iwe meli ya kwanza kwa ukubwa na ubora duniani. Yaani ukiwa ndani ya meli hii unaweza kusahau kuwa uko baharini. Usiache kusubscribe katika chaneli hii kisha bonyeza alama kengele itakayotokea ili uwe wa kwanza kutazama video zote mpya. Asante sana.